Maeneo mengi ambao wanyama kama tembo wanakwenda ni maeneo yao ambayo walizoea kupita zamani, ni maeneo ya shoroba ambayo sasa yamegeuka kuwa makazi. Kwa hiyo sio jambo ambalo rahisi sana unaweza ukawazuia wasiende. Lakini pia wanyama kama tumbili na nani wamekuwa wengi na polini wanakosa chakula wanachokitaka, wanakuja kukitafuta huku. Lakini wanyama wengine wanafata maji. Kwa hiyo ili kucontain hiyo situation sasa, kwanza tulitoa maelekezo kwa watu wa TANAPA wachimbe mabwawa ili kureserve maji ndani ya hifadhi. Lakini pia la pili, wasaidie vijiji vinavyozunguka hifadhi zote kufuga mizinga ya nyuki. Maana ni mizinga ya nyuki tu ndio inaweza kuzuia tembo wasiendelee kuingia kwenye makazi ya watu. Lakini nimeagiza pia halmashauri zetu zote ambazo zinapakana na hifadhi au na mapori ya akiba ambazo zinapata mgao wa pesa kutokana na uwindaji au na nini kutokana pale, wawe na maaskari game ili kusudi linapotokea tatizo wale wawahi kufika kama wakati bado wanasubiri msaada kutoka TANAPA, kwa sababu kilichopo sasa hivi ni kwamba likitokea tukio wale wanyama watafanya wanavyotaka mpaka watu wa TANAPA watoke kwenye center yao kuja kusaidia.
Baadhi ya wananchi wamekuwa wakivamiwa na tembo, wengine kujeruhiwa, wengine kupoteza maisha, lakini pia mashamba na mazao mengine mengi yamekuwa yakiharibiwa. Serikali huwa ina mpango wa kuwalipa fidia wananchi?
Ndio, ni kwamba kwa mujibu wa sheria mwananchi anaposhambuliwa na mnyama wa porini nje ya eneo la makazi ya mnyama, nikisema nje ni kuna ile natural habitat ya mnyama ambapo anazaliwa anaishi, akikushambulia humo ndani huwezi kulipwa. Lakini huyu akitoka kwenye makazi yake akaja kwenye maeneo ya wananchi akamshambulia mwananchi pale, vyote kuna kifuta jasho na kifuta machozi, vitu vyote vinalipiwa. Shida kubwa iko wapi? Ni kwamba madai ni mengi sana. Madai yaliyoko mezani mpaka leo ni karibu bilioni 3. Shida kubwa iliyopo ni kwamba upatikanaji wa fedha za kuwalipa kwa mara moja ndio shida, lakini lazima walipo. Na leo mkuu wa wilaya amesema ana madai ya watu.